Usiniite Govinda, niite Nunda, sinaga bifu, najibu bifu kwa kudunda kwenye miba mikali na kanyaga bila buti, wakiwasha na moto, mi nazima na pumzi. Mimi ni mti naota popote, mimi ni fimbo na wachapa wote, na kitaka nitemaje natumiwa na wote man. E banaye, nilikuwa ndani ya nyumba ya B Mamba TV, Willy Nunda Kimbunga Lacrimogène Coup de Foudre ndani ya camp. Subiri shabiki wangu usome kitu.
Yes bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa B Mamba TV, uko nami MBM Kimbunga, siku hizi waoni wananiita 006. E bana, hatujaja kinyonge, tunakuletea exclusive kali sana toka ndani ya B Mamba TV. Leo nimekutana na mkali toka nchini, utakwenda kumfahamu vizuri na mengine utakwenda kuyajua baadaye. Shikamo blaza.
Marhaba, ujambo ndugu mtangazaji?
Mimi sijambo, sijui za kwako.
Mimi ngangari kama jiwe jina langu yani.
Ya, hapo mbele yako kuna watazamaji wa B Mamba TV wangependa wakujue kwa majina. Hivi kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Willy Nunda Kimbunga Lacrimogène Coup de Foudre Shika Bashike Sangi Basanga Lesel Marshal de la musique territoriale. Bwilu paleo. Yap.
Yes bana, mpenzi mtazamaji, jamaa na majina mengi, mimi mwenyewe siwezi nikaweza kuyatambua. Ila mimi mwenyewe ni
ukisema Willy Nunda Kimbunga ile inatosha.
Ila mimi nimekwenda kurisi jina moja tu, Kimbunga, nafikiri mnanielewa. Mimi ndo Kimbunga wa kempu na yeye ndo Kimbunga wa kwetu. Ya mashabiki zako ambao umekwenda kuwaacha Kongo na hao ambao umekuja kuwakuta huku vile vile, na watazamaji wa B Mamba TV wangekwenda kujua hivi kilichokuleta haswa hapa nyumbani kwetu TZ ni nini haswa? Maana tunajua wengi ambao wanatoka Kongo wakija huku wanakuja kuzama mazima, kwa sababu wanakuja kukuta labda kuna vitu vinono kivile. Sasa ungekwenda kutuambia.
Labda ningesema mimi kuzama hapa ni ndoto. Mimi ni Mkongomani kabisa halisi, naipenda nchi yangu, mimi mzalendo, na sioni sababu ya mimi naweza sababisha mimi nazama hapa camp, hapana. Nakuja kufanya kazi, pia niko mfanya biashara. Nimekuja kupitia mwaliko wa my Owen Siso, baadaye ndo nikawa nimekuja na biashara hivyo hivyo, lakini kusema kuja kuzama hapa kama wanavyokuja wenzangu, hapana, sije kuzama.
Ndio, lakini tunafahamu hata alivyokuja Jackson humu kambini alikuja kwa lengo la kuja kupiga show, lakini alipiga show lakini hakuweza kurudi. Alirudi tena akaja, akarudi tena akaja, mpaka sasa hivi Jackson ameshakuwa mkimbizi hapo.
Ndo hapo ungesema majina hivyo. Ina maana mimi naye ni zote mbuzi sokoni, ila kila mbuzi na bei yake. Ye kaja kazama, ila mimi nakwambia subiri, au siku nyingine ulete TV yako nitege kama nikizama.
Afu tutakuona kesho na wewe umeshaingia Bunagana kama wakina Kaluta.
Kuingia Bunagana inamaanisha nisija kuelewa.
Yaani kuna sehemu kule ambako wanaweka wakimbizi wa mpya kule, ndo wanaita Bunagana, ndo wote wako wakina Kaluta ambao walikuwa hawana kadi humu.
Hivi nikisema Ibolo pale Kiswahili unaelewa maana yake?
Jiwe la nyumbani.
Hivyo sasa hapa ndo nyumbani?
Hamna.
Ndio maana nimekuambia sote mbuzi sokoni, ile kila mbuzi na bei yake. Mimi sio wa Bunagana, mimi ni wa Fizi. Yep.
Yes bana, mpenzi mtazamaji wa B Mamba TV, endelea kufuatilia exclusive toka kwangu MBM Kimbunga. Niko na Willy Nunda Kimbunga ndani ya B Mamba TV. E bana, endelea kutusikiliza. Na watazamaji wangependa kujua vipi sanaa ya nyumbani na sanaa ya huku unaionaje?
Acha kwanza nianze hapa ambapo nimekuja kugundua kitu.
Ndio.
Hapa sijui kama nikisema Kiswahili wa Tanzania watanielewa, nikisema lugha ambayo naifahamu mimi wa Kongo wataelewa. Kiswahili cha huku mimi nitasema hapa naweza sema ni kariere. Kariere Kiswahili ni unaweza sema hapa mko machimboni kama vile ya dhahabu. Ila hapa sio kusema kwamba wanafanya mziki hapa kama maisha, sio kwamba wanafanya mziki kama mradi kabisa au ndo uchumi wao. Wanafanya mziki hapa kutafuta hela za Ulaya.
Ila kuna wengine ambao wametoboa kupitia mziki hapa kempu.
Wakatoboa kisha baadaye wengi hapa nilikuwa nasikia wakitoboa akienda akipata ofa kwenda Ulaya ndo basi.
Ila kwa hapa kwetu
wametoboa kwenda wapi? Sijawaona Kongo. Mimi huo nimefika.
Wapo wakina Polo Bugatti Kapulu Matete sasa hivi huko huko wakina Nyagomeni au watu wajui?
Labda ungenisamee wana Mamba TV hayo majina.
Ya hapa nyumbani kuna wasanii ambao ni chipukizi alafu ni wakali, na kuna wengine ambao sio chipukizi ambao walikuja kupindua ambao walikuwa wametangulia. Kama yupo Nyagomeni, vile vile yuko Folo, yupo Wizgenge. Sasa hivi kuna chipukizi ambaye amechipuka Franksio, vile vile yuko Dogo Founder, ambao ndo wasanii ambao wamekuja kwa kasi sana hapa kwetu.
Jamani, watu wa kambini, mashabiki, niseme sijui kama nisemaje, mnielewe. Hayo majina mimi kwa upande wangu kusema kweli ni mapya mapya kabisa, au tuseme mimi ni mgeni, mgeni au ni mbala mwezi, au tuseme hivyo.
Au niulize swali, unamfahamu Brother P-Boy?
Hapana, mimi kuna msanii hapa ambaye na chati naye sana, Ila jina niswata hapa, kama nikiangalia kwa WhatsApp yangu hapa anaandikwa kama King Boy, kama King Boy.
Yawezekana ndo P-Boy huyo, P-Boy Striker.
P-Boy?
P-Boy Striker ambaye alikuwa ni mkazi wa Tina Brenda.
Subiri nimtafute hapo. Aliimba, aliwahi kunitumia track yake hapo, anaimba kama lile Liobe. Wimbo mmoja hivi, alo shemeji, kama nimekupigia simu tafadhali upokee simu. Huyu hapa. Subiri nikuonyeshe naye hapa.
Boy OG TZ.
Huyu hapa. Simjiji.
Huyu hapo anaitwa Special Boy.
Special Boy.
Yeah, Special Boy.
Nitumia track zake mbili hapa, mfano hii hapa.
Ya, huyu hapo ni Special Boy.
Yeah. So unajua na chat naye lakini aliniambia Boy Oge, kama Boy Oge TZ.
Boy OG.
Yap. Huyo labda na chat naye sana ila na sijui kama anajua niko hapa.
Labda ningeuliza swali jingine. Hivi hapa kempu mkazi wako ni nani?
Sister Brenda. Sister Brenda. Ndio.
Datina. Ndio maana niliuliza kwa sababu ninajua alokuwa mkazi wa Tina Brenda hapa kempu nafikiri alikuwa ni Brother P-Boy, ndo kampokea na kamweka kwenye lebo ya Team Striker, wakawa wanafanya naye kazi. Nikafikiri na wewe huko kwenye huo msafara au vipi?
Na hajaniambia kumuhusu huyo unayemwongelea hapo. Nilifika bo nikamwambia talala hapa lakini nashinda hapa. Hii kusema kwamba hajaniambia, labda unaweza muita.
Ya, ina maana unanihakikishia kuwa hapa kwetu kempu hujui kama kuna wasanii au hujawahi kusikia kama kuna wasanii tofauti na Tina Brenda ambaye ni mkazi wako?
Najua, nasikia na najua kuna wasanii wapo, kwa sababu hata kwetu Kongo, hata kijiji cha nyumba nne kuna wasanii. Ila sijamuona hata msanii huyu.
Hujamuona hata mmoja.
Hata mmoja, na siwezi taja majina hiyo kweli. Wasanii wenzangu wa kempu mnionee radhi. Hii ni kweli sijaona hata huyu, hata mmoja, na siwezi kuambia huyu ndo msanii fulani na huyu anaitwa hivi, kweli kusema kweli. Ila najua kuna wasanii wengi tu, wengi sana kibao.
Yawezekana umekuja kimya kimya ndio maana hawajaonekana, hawajui kama upo.
Kuja kwangu kimya kimya ni taarifa ambazo zipo huko. Niliambiwa passport inaishia Kigoma huko kambini haingii. Ndo nikaja, nimekuja kimya kimya, sikuja na zile mbwembwe watu wote wajue kwamba Willy Nunda ameingia. Ndo nikaja kawaida, raia mwingine kama kawaida tu. Yep, ndo gisi nilikuja. Nilihofia kutokea kufuatana na taarifa zao tena wasanii eti hata ukiwa na passport inaishia nje ya camp usiingie huku. Na mimi nikaingia juu ni nyumbani huku kuna ndugu zangu kama unavyoona hapo, wandugu wamejaa hapo wanakuja kunisabai. Ndo kama hivyo ndugu mtangazaji B Mamba TV.
Yep.
Yes bana, bado tupo ndani ya B Mamba TV, tunaendelea kupiga mwingi na Willy Nunda Kimbunga Ibwelo pale ndo mwenyewe sasa. Nafikiri kuwa hapo umefika ni kempu na kuna studio ambazo zipo vile vile, kuna wasanii ambao wanafanya vizuri hivi. Kuna nini ambacho umekiandaa kama kuja kuripua kempu au kuja kuzima ule moto ambao umekutaniwa umewaka ndani ya kempu? Maana wakina Jackson wamewasha moto na kuna wengine ambao wanawasha moto, wakina Franksio, wakina Dogo Founder wa Wizgenge wanawasha moto sasa hivi. Nyagomeni na anawasha moto wa kwetu Fizi, tayari ngoma ipo YouTube sasa hivi. Sijui una kipi ambacho unakiandaa kwa sababu ya kuweza kuwazima.
Subiri kwanza, kwa sababu si unaona kamera wako ule, cameraman wako ule, nimuuliza wewe ni msanii, akasema yeye si msanii. Nikamwambia wewe ni msanii, unashika kamera, wewe msanii. Sasa ukina sanaa ina matawi mengi sana.
Ndio.
Mchoraji ni msanii, kinyozi msanii, hata wewe mtangazaji ni msanii.
Ndio.
Sasa ukiniambia Jackson msanii wa amewasha moto, mziki au comedy?
Jackson tunavyomfahamu hapa kwetu kempu anapiga kote. Ina maana ukimwandalia hata kolabo ya ngoma ambayo atakwenda kuimba anagonga, kwa sababu sasa hivi ana wimbo ambao ameutoa na Grand Music ambao umeenda kwa jina la Sakina.
Mimi navyomjua Jackson Bienvenu
Prosperi yangu.
Ya kwanza mimi naye ni mkoa mmoja, tarafa moja, sekta moja, wilaya moja, kijiji kimoja. Mimi najua ni mwana movie, comedy. Na akiimba anaimba nyimbo za kanisa yake. Za kanisa yake kitawala ile kama unaifahamu. Na kama anaanza sasa amehama, inawezekana pasta akawa mwanajeshi na mwanajeshi akawa mjenzi.
Akawa pasta.
Inawezekana hiyo. Ina maana mimi napiga staili zote.
Ndio.
Zouk, R&B, hip hop, seben, rumba, reggae, slow, salsa ama piano. Na kama kuna msanii hapa kambini labda tuseme ambaye anabisha anachokifanya mimi au nilichokiongea, anisogelea hata studio nitamlipia.
Akusogelea utamlipia.
Aniambie kwa zile zote yeye ajisikie kwamba mimi nina uwezo wa kupiga hii style ambayo kati ya hizi style nimetaja hapa.
Ndio.
Ndo aniambie mimi nitamlipia studio, tunaenda studio, wimbo unakuwa wake, ndo aangalie kama sitaweza. Kisha mimi tena nalipa studio, ndio namwambia na mimi style sasa, na mimi twende hivi. Akiweza basi namwacha zawadi. Mi boss.
Yes bana, mpenzi mtazamaji wa B Mamba TV, tuko naye Willy Nunda Kimbunga Ibwelo pale.
Simba.
Le comparable mone anable.
Le comparable, le seul maréchal de la musique territoriale. Maréchal umoja anayeongoza mziki wa tarafa. Wengine wasindikizaji wakibisha wasogee basi.
Yes bana, mpenzi mtazamaji wa B Mamba TV. Ningependa kuuliza tutegemee nini haswa hapa ambako umekuja, maana sisi mashabiki zako ambao tunafuatilia mziki wako tungependa kuona kitu ambacho unaweza kutuachia kama utaondoka, lakini hatujawa na imani kama unaweza ukaondoka, maana da hapa kwetu patamu, hatujakuwa na imani kama utaondoka. Ndio maana tunapenda tuulize hivi ikitokea
B Mamba TV, B Mamba TV.
Yeah.
Hapa unaweza niambia nini kinaweza mzubaisha Kimbunga? Mimi sione nafasi ya mimi kuponga upepo hapa. Nasubiri nikuonyeshe B Mamba TV.
Ndio.
Huyu unaongea naye ndo Willy Nunda Kimbunga mwenye jina lake sasa.
Ndio.
Unaona mimi nikifika sehemu nasoma kwanza mji, alafu naacha zawadi. Mimi nimeshasoma siku tatu hizi niko hapa, nimeshasoma. Nimegundua mziki wa hapa unaelemea sana manyumba ya watu, ila haichunguzi wakimbizi wanaishiaje na serikali ya Tanzania. Hawachunguzi wananchi wanalelewa aje. Hawachunguzi dili misisi nani kempu leo imekuwa nini.
Mimi nimekwambia hivi, nimeona kempo ni kama misisi, kama mkera machimboni, na watu wanafanya mziki hapa ili wavune pesa za Ulaya, wapate tunataka ingia studio, inaomba ngapi? Dala 100 zinakuja, ila wana malengo ya mziki, wana malengo ya kupata kipato, ila wana malengo ya umma. Sasa mimi nitawaachia kila ambacho hawakioni, mimi nitawaambia, nitaacha zawadi hapa tena fasta fasta tu nitapiga zawadi hapa, naondoka zangu. Ndo sasa wataamka, ah, kumbe huyu jamaa aliona. Mimi wa siku mbili na wao wa miaka hapa watagundua niliona nini.
Yes bana, mpenzi mtazamaji wa B Mamba TV, tuko na Willy Nunda Kimbunga. Exclusive interviews wako ni MBM Kimbunga, nyuma ya kamera amekaa Mkongo OG. E bana, bado tunaendelea. Nafikiri kuwa toka alivyokuja Datina tulikuwa tukifikiria kuwa hawezi akakaa kwa sababu mazingira ambayo alikuja nayo yalikuwa mazingira ambayo sio ya kawaida, sio ya huku.
Kama mazingira gani hayo unayoongea? Kama mazingira gani?
Alikuja na mazingira ya kizungu sana, afu akaja kukuta huku watu wamepoa poa.
Hata yeye anaishi kizungu haoni?
Amin, najua.
Haoni geto lake kizungu?
Eh, najua.
Yep.
Ila kwa sasa tulifikiri atakaa kama wiki moja au mwezi mmoja afu arudi, lakini bado yupo.
Acha nikupe story. Tina kama alikuja hapa, alikuja kukosoa game.
Naona.
Tina alikuja hapa kukosoa game ya Nyarugusu Camp. Kwa sababu hao wanaofanya mziki hapa si Wakongomani?
Ndio.
Na mziki umezaliwa wapi? Si Kongo?
Kongo.
Yeye ametoka wapi? Kongo. Ina maana yeye akupakuliwa, yeye anapakua. Alijipakulia. Alikuja kukosoa zaidi sana mabinti ambao wanafaa game ya mziki hapa. Yeye ni ticha wao.
Hata na wanaume wangetamani uwe ticha wao.
Ah, muda sasa mimi ndo sina. Ila yeye amekuja kabisa kikazi hapo. Ila mimi nimekuja tu pap pap narudi home.
Yes bana, mpenzi mtazamaji wa B Mamba TV, ulikuwa nami MBM Kimbunga, tulikuwa tukipiga mastori na Willy Nunda Kimbunga Ibwelo pale. Hapa sina la ziada, lakini ningeomba tu aseme neno la mwisho kwa mashabiki, maana da alichokuja nacho ni kikali. Kempu patawaka moto, naamini kempu patawaka moto. Neno la mwisho kwa mashabiki.
Usiniite Govinda, niite Nunda, sinaga bifu, najibu bifu kwa kudunda kwenye miba mikali na kanyaga bila buti, wakiwasha na moto mi nazima na pumzi. Mimi ni mti naota popote, mimi ni fimbo na wachapa wote, na kitaka nitemaje natumiwa na wote man. E banaye, nilikuwa ndani ya nyumba ya B Mamba TV, Willy Nunda Kimbunga Lacrimogène coup de foudre ndani ya camp. Subiri shabiki wangu usome kitu, utaijua namba zote mbuzi sokoni, ila kila mbuzi na bei yake. Hii bei kali.
Yes bana, mpenzi mtazamaji wa B Mamba TV, usikose kusubscribe, kulike na kucomment. Endelea kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ili waweze kuona update na exclusive zinazodondoka hapa hapa B Mamba TV. Sina la ziada, bali nakupigia saluti wewe ambao unaendelea kunifuatilia. Bye bye.